Yesu litosha Kalvari, msamaha wa dhambi leo. Wewe umetulipia gharama, umetulipia deni katika mashtaka, umetuondolea mashtaka, umetulipia. Hatuna deni tena, hatuna deni tena. Katika mwezi huu wa pili umelipa tayari gharama, umelipa gharama, umelipa gharama ya uhai wako kwa ajili ya uhai wako. Umelipa gharama ya uzima wako kwa ajili ya uzima wako. Umelipa gharama ya utukufu wako kwa ajili ya utukufu wako. Ndiposa Bwana, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, unitoshe kwa wakati wako, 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 unitoshe kwa wakati wako. Katika huu mwezi wa pili nisianguke, katika huu mwezi wa pili nisianguke, katika huu mwezi wa pili nisilie, katika huu mwezi wa pili mkono wa adui usinilase, katika huu mwezi wa pili nione ukuu wako katika jina la Yesu. Nasema tunaisemesha siku zote, siku zote ndani ya siku ninaisemesha asubuhi ya mwezi huu, ninaisemesha Wa pili ninaisomesha asubuhi ya mwezi wa pili. Niachilie baraka zangu, niachilie ukoo wangu, niachilie faida yangu, niachilie uponyaji wangu, niachilie kutetewa kwangu, niachilie kupiganiwa kwangu, niachilie, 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 niachilie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Watu wako wamekuinulia, watu wako wamekuinulia, watu wako wamekuinulia, watu wako wamekuinulia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba. Amen, amen. Asante sana praise. Asante. Unaweza ukaketi. Na ninasukuma niachilie shuhuda mbili, lakini sasa sijui nazifanyaje, lakini Mungu anisaidie kabla sijamaliza mahubiri. So huu ni mwezi wa pili, ukiandika itakusaidia. Utakuwa na mambo makuu manne kwenye huu mwezi wa pili. Kwanza, mwezi wa pili kwa mwana Ebeneza ni mwezi wa gharama ya kurejesha uhusiano. Ni mwezi wa gharama ya kurejesha uhusiano. Ni mwezi wa gharama ya kurejesha uhusiano. Uhusiano ulioharibika baina ya mtu na Mungu. Huu mwezi wa pili lazima turejeshe hiyo gharama. Kwa namna gani Mungu atatuongoza? Kwa hiyo ni mwezi wa gharama ya kurejesha mahusiano. So we pay, tutalipa hapa kwa njia ya msalaba hiyo gharama ya kurejesha mahusiano yetu na Mungu, gharama ya kurejesha uhusiano wetu na nafasi, gharama ya kurejesha uhusiano wetu na uchumi, gharama ya kurejesha uhusiano wetu na uzima, gharama ya kurejesha uhusiano wetu na uzao, gharama ya kurejesha uhusiano wetu na kibali. Nimesema haraka, lakini ninajua wapi naenda. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye jambo la kwanza kwenye huu mwezi tutakuwa na maombi ya siku 30. Mwambie mwenzako siku 30. Na tunaanza leo jioni. So kama tunaanza leo jioni, siku 30 za maombi, ni maombi siku 30. Waliokuja kwenye mkesha niliwaambia mwaka huu lazima hiyo ozone itoboke. Yaani hamna mtu anashikiliwa, hamna. Nisaidie hizi mic vipi? Nisaidie hizi mic. So tutakuwa na maombi ya siku 30. Na kwenye hayo maombi hao wachungaji mtanisamehe sasa. Tutafanya kitu ambacho hakifanyiki. Tutakuwa na sakramenti kila siku. Kila siku. Na comrade wananiangalia, mtanitubisha nikirudi baadaye. Lakini ni kila siku. Kila siku. Kila siku mpaka siku 30 ziishe. Kwa hiyo kama ozone haitatoboka kwa maombi, kwa damu ya Yesu lazima itoboke. Si Biblia inasema mtamshinda kwa hiyo damu? Sasa na hapa unisikilize, mimi ndo kuhani natoa maelekezo. Kuna makuhani uchwala huko nje nao huwa wanatoa maelekezo. Mimi ndo nasema hapa tutakuwa na sakramenti kila siku. Na mimi ndo kuhani sasa wa madhabahu kwa wakati huu. Kwa hiyo yeye atangoja wakati. Yule anayetaka kukupa maelekezo, akitaka kukupa maelekezo mengine mwambie ngoja kwanza. Kasome theolojia, kaa uwe mtheolojia. Alafu ukiqualify kuwa mchungaji utapangwa Ebeneza. Ukipangwa unatoa hayo maelekezo. Lakini kwa sasa hizi maelekezo niliyopewa kama Mkristo ni haya ya kwamba tuna maombi ya siku 30, na katika siku 30 kila siku, kila siku, kila siku, kila siku tutakuwa na ushirika wa sakramenti ya meza. Umenielewa? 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 Huu sio mfungo, huu tunakula chakula cha Bwana. Siku 30. Tukimaliza hapo tutakuwa na matokeo. Leo ningekupa nafasi ya kushuhudia. Muda wangu unanikimbia nisitoe sasa. Kuna watu wanashuhuda mpaka utaogopa. Wiki hili Tumekuwa na maombi hapa. Nimeona watu wengi, lakini wako watu wawili tunaomba niwasemee. Mtu wa kwanza ni mtu aliyesoma, ana masters, nisikilize, ana masters ya mambo ya fedha na aliajiriwa halmashauri ya jiji la Arusha kama mtu wa fedha wa halmashauri. Miezi mitatu akafuta kila kitu kichwani mwake, kila kitu, kila kitu, hamna anachokumbuka hata jina lake. Huwezi nielewa, nakwambia hivi, aliajiriwa na akawa anasoma kwenye salary, kulipwa kila kitu, alikuwa ana qualify, lakini baada ya miezi mitatu kichwa chake kilifuta kila kitu. Wamemleta mpaka nikaogopa. John uko wapi? John, simama John. Nafikiri ana mwili John mdogo, ana mwili wa kutosha, hakumbuki chochote chochote. Huyo ni mtu wa kwanza. Yuko hapa sasa hivi, angekuwepo ningekwambia aseme, angesema. Anakumbuka, anaelewa, ufahamu wake umerudi. Sasa baba yake yuko Mbeya, aliyemleta kwangu ni mama yake. Baba yake yuko Mbeya kikazi, ananiuliza, mchungaji, umempa nini? Kwa nini? Kwa sababu tumehangaika naye, huu ni mwaka wa 4, miezi mitatu plus 4 ni miaka mitatu, miaka 4 na miezi mitatu. Amefuta, hakumbuki. Wakaingia kumpeleka VETA kusoma ufundi. Yaani leo anasoma hivi, akirudi nyumbani, akirudi kesho hajui, hakumbuki. So kwa miaka 4 amesoma VETA kozi moja na hajaweza kuqualify hata muhula mmoja. Do you know that? Umenielewa hapo sasa? Umenielewa hapo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasikitisha, vinahudhunisha, vinaumiza, vinatia hasira. Nikamwambia yule mama, no, mimi namjua Mungu ana jambo moja, niambie kwanza nini kilitokea. Ananiambia hivi, bibi yake mzaa baba yake naye ilikuwa hivyo hivyo, alipoajiriwa tu akachanganyikiwa mpaka anakufa. Na kwa huyo mwanaye ni mwanaye wa kwanza, huyo mtoto wa kiume ni wa kwanza, na huyo mtoto ambaye amechanganyikiwa ni mtoto wa kwanza. Itoshe tu huo ushuhuda, sisimamishe watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo hayawezekani. Wewe unajua kesho ya mwanao, unajua kesho ya huyo mtoto unayemtaabikia, unaiandaaje katika ulimwengu wa roho ili avuke? Unawekeza kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho hujawekeza vya kutosha. Akienda vita inapigwa masters. Okay. Mtu wa pili ambaye bado ninamhudumia, sitaki kutoa ushuhuda wake, lakini ni qualified kwenye eneo nyeti sana, ni very qualified kwenye eneo nyeti sana, naye ameajiriwa, afu mauzauza yakamfuata. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho kwenye familia yake, yaani hana mwenzake. Unafikiri machozi ya huyo mama yakoje? Unahangaika, mwanao ndo ameajiriwa akutunze, ameajiriwa akuvalishe nguo, wapi? Vyote vinashindikana. Nafikiri mahangaiko yake yakoje? Anakula chakula wa mama, chakula kinaingia, si unasikia kila saa kama vile unarudi leba, kila ukimwona utumbo unainuka. Sasa Mungu ananisemesha mimi ya kwamba hawa watu ili wavuke lazima walipe hiyo gharama, gharama ya ibada. Geukie jirani yako, mwambie ni gharama ya ibada. Mwambie tena ni gharama ya ibada. Mwambie tena ni gharama ya ibada. Halo, halo, unanielewa? Okay, sawa, nisiseme wa mwisho.
Twende kwenye neno sasa. Sasa gharama ya kurejesha mahusiano. Uhusiano umeondoka lini? Umeondokaje? Umeondolewa na nini? Uhusiano umeondoka lini? Umeondokaje? Umeondolewa na nini? Nikisoma Biblia, sisi tumeumbwa kwa mkono wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya kwanza yote, sisi ni kazi za mikono ya Mungu, na uhusiano wetu na ushirika na Mungu ulikuwa mzuri sana toka misingi ya uumbaji. Uhusiano wetu na Mungu unafarakanishwa au unaondolewa baada ya Adamu baba yetu, Adamu baba yetu, Adamu baba yetu, the first creation, uumbaji wa kwanza wa mwanadamu, limbuko la Mungu kutenda dhambi, limbuko la Mungu kutenda dhambi. Na dhambi ambayo Adamu anaifanya, ambayo katika hiyo inaharibu mahusiano, ni kukosa kutii. Yaani kilichobomoa uhusiano baina ya mwanadamu na Mungu wake aliyemuumba ni ukosefu wa utii. Utii katika nini? Moja, utii katika maelekezo. Moja, utii katika maelekezo. Mbili, utii katika kusikia sauti ya Mungu. Utii katika kusikia sauti ya Mungu. Tatu, utii katika kuenenda. Utii katika kuenenda sawa sawa na mapenzi. Kwa hiyo utaona kilichoanza kuvunja daraja la uhusiano ni dhambi ya ukosefu wa utii. Utasema, mchungaji, unaongea kutoka wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 17, kama naenda vizuri. Kitabu cha Mwanzo, ngoja nipitie. Yes, Mwanzo 3:17.
Mwanzo 3:17. Maandiko yanasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale.
Mwanzo 3:17. Fika tu, fungua Biblia yako. Hata kama nitafundisha jambo moja, nitakuwa nimemaliza, kwa sababu nina mwezi mzima wa kusimama kwenye hii madhabahu kuzungumza juu ya hilo jambo, mwezi mzima. So haijalishi kama nitasema kimoja kinatosha, Roho Mtakatifu anajua tunapoenda. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17. Mwanzo 3:17. Mwanzo sio Agano Jipya, ni Agano la Kale. Ni kitabu cha kwanza, peji 4 za kwanza. Aha, umefika. Anasema kwa kuwa umemsikiliza mke wako. Alitakiwa sio kumsikiliza mke wake, alitakiwa kumsikiliza Mungu. Akashindwa kutii kumsikiliza Mungu, akatii kumsikiliza mke wake. Sijui kama una diversity hapa unapata, yaani amekosa utii kwa Mungu, ametii kwa mke. Na hapa ndipo wengi mlipo, mnakosa utii kwa Mungu, mnatii kwa watu na mazingira, mnatii kwa hali na nyakati, mnatii kwa mapito, hamtii kwa Mungu. Adamu anakosa utii wa kusikiliza Mungu, anatii kusikiliza mke wake. Sio mbaya, hakufanya kosa ukienda kufanya mahusiano, lakini alifanya kosa la mahusiano na Mungu. Aliboresha uhusiano na mkewe, hakuboresha uhusiano na Mungu. Hakukumbuka mke wake ni sehemu ya uwekezaji wa Mungu kwake. Ninaeleweka nini? Aha, malizia.
Maandiko yanasema ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale.
Ukala matunda ambayo nalikuagiza. Ukosefu wa utii katika maagizo. Alipewa agizo ya kwamba usile matunda ya mti, akakosa utii wa kutekeleza maagizo, akala. Aha.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula matunda yako.
Basi twende, inatosha, twende taratibu, twende taratibu. Kwa hiyo kinachoanza ndani ya mtu ni ukosefu wa utii. Mwangalie jirani yako, mwambie ni mara ngapi, mwambie ni mara ngapi Mungu amesema na wewe, ni mara ngapi umekuwa tayari kutii, ni mara ngapi umefanya sawasawa na kile Mungu amekuambia. So kuna hayo maeneo matatu ni muhimu. Kwa hiyo utaona chanzo cha uharibifu wa uhusiano baina ya Mungu na watu ni ukosefu wa utii. Ilianza Adamu, ilianza Adamu, ilianza Adamu. Sishangai leo, lakini ninatamani leo uelewe ya kwamba ukikosa utii mbele za Mungu umeharibu uhusiano wako na huyo Mungu. You get my point? Umepata point yangu? Ukikosa utii mbele za Mungu umeharibu mahusiano yako. Ukikosa utii, anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Sio utii wa subira. No, no, no. Mimi sinipo afu naweza nikawa sipo tu. Utii wa Mungu. Na hapa watu wakati mwingine tumewatii wengine kuliko kumtii Mungu. Tumewaogopa wengine kuliko kumwogopa Mungu. Tumewafuata wengine kuliko kumfuata Mungu. Kuna mtu namuona hapa, oh, Jesus, nisaidie nivuke tu nisizungumze hili jambo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 17.
Maandiko yanasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Aha. Anapewa ana. Wanadamu tumepewa kila kitu. Umepewa Januari, umepewa uzima wa kwenda, umepewa chakula, umepewa mavazi, umepewa gharama ya pumzi for free. Ukienda pale Benjamin will pay, ungelipia, lakini Mungu amekupa for free. Lakini amesema ninachotaka kwako ni ibada, ni kumcha Bwana. Umekosa kutii kumcha Bwana, alafu unatarajia kesho tena uamke uanze kukimbizana na yale mengine wakati hujamcha Bwana. Adamu akaambiwa ya kwamba vingine vyote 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 viko kwa matumizi yako, lakini hichi sio cha matumizi yako, hichi ni cha matumizi ya Mungu. Katika muda Mungu anakupa, katika siku Mungu anakupa, katika miezi Mungu anakupa, katika miaka Mungu anakupa. Kuna siku zake, kuna dakika zake, kuna miezi yake, kuna miaka yake. And that will be counted. Lazima utoe hesabu ya hizo siku, lazima utoe hesabu ya hayo masaa, lazima utoe hesabu ya hizo sekunde, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu. Anajua unahitaji chakula, anajua unahitaji kuvaa, anajua unahitaji nyumba. Amekupa vyote, lakini anataka moyo wako. Okay. Adamu anaambiwa hakika utakufa. Uhusiano baina ya mtu na Mungu ukiondoka, mauti imeingia. Nisikilize, mauti imeingia, mauti imeingia, mauti. Mlango wa kuingiza mauti ndani ya mtu ni kukosa mahusiano na Mungu. Mlango wa kufungulia mauti. Mauti sio kufa ukaingia kwenye jeneza. Watu wengi wanafikiri mauti. Kuna vitu viwili, sitaki kufundisha, nitafundisha wiki hii. Kuna uzima na uhai. Andika ukaenda ukatafute, si huwa mna Google Googoni.
Uzima na uhai ni vitu viwili tofauti. Yaani uzima ni kitu kingine, uhai ni kitu kingine. Unaweza ukawa mzima lakini usiwe hai. Tafundisha wiki hii, mwezi huu. So nimekupa tu wewe uende katafute. Adamu anaambiwa hakika utakufa, hakika utakufa. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Nini husababisha utii kuondoka? Nini kinasababisha utii kuondoka? Nataka nikwambie mambo machache. Unaweza kuandika kwa namba vile unaandika, lakini niende kwenye pointi ya msingi. Cha kwanza ni uwepo wako katika mazingira yasiyobadilika. Uwepo wako katika mazingira yasiyobadilika, na wewe ukiwa na uhakika ya kwamba hayabadiliki. Uwepo wako katika mazingira yasiyobadilika, na wewe ukiwa na uhakika ya kwamba hayawezi kubadilika. Unajua kuna watu wako kazini hawaamini kama kazi inaweza kuondoka. Yaani wanaamini watastaafu na miaka 55, wanaamini watastaafu na miaka 60, sisi wachungaji 65, sijui jeshini ni ngapi. Yaani wanaamini nimeshaajiriwa, mimi sitatoka. Kwa hiyo kule kuwepo katika eneo hilo na kuamini hivyo kunamfanya yeye ateki mambo hizi. Hata akiambiwa fanya anasema no, bosi wangu si fulani, mbona aishakuaga fulani. Utii unaondoka kwa sababu yuko kwenye hayo mazingira ambayo katika namna ya mtazamo wake anafikiri hawezi badilika. Kuna watu kwa sababu wana nafasi leo ya kuwa ni mtu bosi fulani na chini yake kuna wafanyakazi fulani, anaweza kuwakanyaga akifikiri yeye hawezi kushuka chini, si ashakuwa bosi. Kuna watu leo hii wanakula mara 4, wanakula mara 5, wanakula mara 6, wanakula wanachotaka, wanakunywa wanachotaka, wanafikiri ni mwendelezo. They are so comfortable. So ukienda kwenye dustbin zao unaweza ukapata na wewe chakula kingine. Yaani kwa mabaki yao ya kila siku ni bajeti yako ya wewe ya chakula cha kila siku. Why? Kwa sababu wako kwenye hayo mazingira na inawezekana walianza sio jana, wako kwa miaka ya kutosha. Kwa hiyo wanaondolewa utii ndani yao wa kuheshimu ya kwamba hiki ni sehemu ya jasho langu, na Biblia inasema mtakula kwa jasho. Kesho nisipoweza kutoa jasho nitakula nini? Wanaondoka kuwaza huko, wanafikiri moyo wangu furahia. Kwa hiyo utii unaondolewa kwa mtu kuwepo katika mazingira yasiyobadilika, na yeye akiamini ya kwamba mazingira hayo hayabadiliki. Eneo la pili, eneo la pili, eneo la pili, eneo la pili, eneo la pili. Utii unaondoka kwa kushawishiwa na kushawishika. Utii unaondoka kwa kushawishiwa na kushawishika. Utii unaondoka kwa kushawishiwa na kushawishika. Yaani, siku moja nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anaitwa Bishop Tiruka nafikiri. Alikuwa anafundisha habari ya imani na kanisa na mapito ya kanisa. Hili kanisa mpaka leo sisi tumelikuta limepita eras nyingi sana, na mpaka tutalirithisha kwa wajukuu zetu litapita eras nyingi sana, halitabaki hivi. Unajua, ikabidi niingie kwenye vitabu vyangu nikajikuta hichi kitabu tunatumia leo, comrade, hichi ni cha ngapi? Toleo la ngapi? Nafikiri ni la 6, si ndio? Toka kanisa limeungana ni toleo la 6. Yaani shika kumwabudu Mungu wako, hiyo unayoiona ni toleo la 6. Yaani kuna la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu, kuna la nne, kuna la tano, kuna la sita. Kwa nini ni kitabu cha sita? Kama mabadiliko yasingekuwa na maana, yaani kwa nini wanavibadilisha? Kwa nini? Yaani kwa nini wanatoa matoleo mapya? Kwa nini? Kwa nini wasingeuza kile chekundu na kile cha kijivu? Leo hii tuko nacho cha bluu. Kwa nini yani? Kanisa linapita mapito. Watu wengi Watu wengi wamekosa utii kwa kushawishiwa na kushawishika. Yuko mtumishi wa Mungu, kijana mmoja barobaro mzuri sana, aliuzwa na ndugu zake, akaenda akakutana na mtu anaitwa Potifa, akamwambia wewe kwanza ni mtumwa hapa, wewe lazima unisaidie mimi, utakuwa mume wangu, utakuwa kidumu cha kwangu wewe hapa. Jamaa akasema hakuna, huwezi kunishawishi. Nifanye vipi? Nitende nini dhambi kuu namna hii nimkosee Mungu wangu? Kuna mtu anaweza kukushawishi lakini usiondoke kwenye utii, lakini kuna mtu anaweza kukushawishi ukaondoka kwenye utii. Watu wengi wameondoka kwenye utii kwa kushawishiwa na kushawishika. Ibrahimu, Adamu anaambiwa na mke wake. Kwanza mke wake anaweza kushawishiwa na nyoka. Angalia ushawishi ulivyokuwa mbaya. Ushawishi wa hauna nguvu kama ni mtu wa kwanza. Hivi sijui kama mmejifunza. Njoo, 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 njoo. Njoo. Tobi ameenda wapi? Tobi njoo. Hapa tunasaidiana kufundisha. Hivi mtanigongea muda. Yaani ushawishi hauna nguvu kama mimi nimeongea na huyu. Hauna nguvu. Ushawishi matokeo yake ni mtu wa mwisho, wa tatu. Wa kwanza alikuwa nyoka, anaenda anamwambia eti Mungu amesema msile, mbona mkila hamtakufa? Alafu mkila mtafunguliwa macho, mtakuwa sawa na Mungu, mtajua. Hivi kujua na kuwa sawa na Mungu ni mbaya? Jamaa anaenda tena kwa mkewe anamwambia, unajua hawezi kufa mume wangu. Biblia haisemi hapo Eva alimwambia nini Adamu, lakini alimshawishi Adamu akala. Matokeo yanatangazwa kwa Adamu, hayatangazwi kwa Eva. Wengi walioharibiwa na ushawishi ni watu wa mwisho. Tugome, nasikia tugome, tugome. Huu mshahara wenyewe ndio hivi, tugome. Alafu mnaenda kwenye mgomo lenyewe limelala, mnagongwa, mkae. Tuko napitia habari ya, nisamee, mimi sio mwanasiasa na sina chama, lakini nilikuwa napitia hivi, kwa nini maandamano Afrika huwa hayapigi viongozi? Yaani maandamano Afrika huwa viongozi wa maandamano hawapigwi na risasi, lakini wanaokufa ni wale mstari wa 4, wa 5, wa 6, wapiga debe waliochoka. Hawa walioko in front risasi haziwapatagi, huwa wanavaa bulletproof. Hawa wa mbele hapa wako miaka, mimi nasikia yule mkiongozi wa chama cha upinzani yule, na anatangazaga tu maandamano, yuko Kenya Raila muda wote, tutaandamana baba, lakini hamna. Lakini vijana wamekufa wengi. Effect, matokeo ya kushawishiwa kutokutii ni ya wale wa chini. Mwambie mwenzako use your brain, siendeende tu. Eneo la tatu, eneo la tatu. Muda bado unaniruhusu. Jesus, asante Yesu. Kutokutii husababishwa na watu au vitu vinavyokuzunguka. Kutokutii husababishwa na watu au vitu vinavyokuzunguka. Liko lijamaa fulani kwenye Biblia lilifanya kazi sana, likalima kweli kweli, likapata mazao mengi, likavunja ghala yake. Alafu baada ya kuvunja ghala linasema moyo wangu, si unaona hivi vyote. Kwa hiyo kilichofanya utii uondoke sio wakati anaenda kulima, ni wakati ameshavuna, viko tayari. Wakati unatafuta nafasi ulikuwa ni mtu wa ibada. Wakati unatafuta kuajiriwa ulikuwa ni mtu mnyenyekevu.
Wakati unatafuta biashara ulitoa fungu la kumi, lakini biashara imeongezeka, kazi imekuwepo, cheo kimekuwepo, Mungu wako hana maana. Simama, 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 simama. Hey! Wakati unatafuta, you are the man of prayer. Na kuna wamama hapa wanaume waliwaoa kwa sababu waliwaambia nimekuombea sana, nimemuomba Bwana sana. Leo hii ukimwambia naenda kwenye ibada, anasema hakuna ibada, ndo nini? Wakati unaanza haukukubali hata dakika yako moja kuchezewa juu ya Mungu wako. Leo hii umepata, hana maana. Wakati unachimba dhahabu ulikuwa unasikiliza, unaelekezeka. Ukiambiwa hatuchimbagi hivyo, unachimba, unafuata vile unaelekezwa. Leo hii dhahabu imekuwepo, huna maana na waliokupa maelekezo. Kwa hiyo utii unaweza kuondolewa na watu au vitu vinavyokuzunguka. We pima tu utii wako umeondolewa na nini? Umeondolewa na cheo? Kwa sababu sasa hivi ni bosi. Keti, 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 keti. Watu wanalala hapo. Na wewe uwasaidie hata majirani zako wanalala. Alafu na mimi natembea hivi naweza nikampiga mtu ngumi nikasema mchungaji amechanganyikiwa. Lakini namsaidia aende mbinguni. Nini kimeondoa utii wako? Ni hiyo biashara kuongezeka. Nini kimeondoa utii wako? Ni hao watoto kuzaliwa. Nini kimeondoa utii wako? Ni hiyo ndoa. Nini kimeondoa utii wako? Ni hiyo vita umeshinda, umeona maadui zako wameshuka. Nini kimeondoa utii wako? Ulichokitafuta umekipata, ulistruggle sana uwe mtu fulani, umekuwa leo hii haina maana njia uliyoipitia. Nilikuwa naangalia mtu mmoja nikawa nafuatilia CV yake, yani vyeti vya kuunga. Ukiungaunga vyeti unapata yani sijui alienda QT kaja sijui nini kaja, yani ameunga, yani ameunga na vikakubali kuungika. Leo anaitwa mheshimiwa, muheshi. Wengine wote hawana maana. Nini kimeondoa utii wako? Wakati unamtafuta Mungu, ulilala kanisani, ulifagia, ulifuta viti. Leo hii ukiingia kanisani, yani nao watu umeajiri hata hawafuti. That is hiyo ndio kazi yako iliyokuweka kwenye hiyo nafasi. Kuna watu mlikuwa waimbaji hapa, kwenye kuimba ndio mkapata connection ya watu, wakakwambia lete vyeti, wakakupeleka sehemu, umefika, sina muda wa kuimba. Kuna watu mliolewa hapa kwa sababu mlikuwa mnacheza step tu. Tena step zenyewe sio za siku hizi za hivi. Hizi. Unajua za siku hizi ngumu. Hivi unajua step za siku hizi ngumu. Ulikuwa unacheza sasa, yaani wewe ulikuwa unachezaga hivi. Mbaba wa watu anakuangalia ukifanya hivi, baba watu ameenda. Amerudi. Lakini leo uko kwenye hiyo nyumba. Hey. Kuna mtu mmoja asubuhi Mungu akawa ananisemesha, yani kama vile mpaka mke wangu akawa ananiambia wewe unahangaika na nini? Kwa sababu nimeamka saa 8, saa 6, nikalala kidogo saa 8, saa 10. Sasa baba, nini shida? Mbona taa inawashwa washwa? Nikamwambia mama, wewe acha. Kuna mtu alikuwa hajaoa. Wakati hajaoa alikuwa anatoa fungu la 10. Ameoa, fungu la 10 limekata. Yaani before marriage alikuwa anatoa fungu la 10. After marriage, kuna mdada alikuwa hajaolewa, mchungaji alikuwa anapeleka kanisani sadaka kwa mchungaji wake na analia na anaomba. Ameolewa, hata simu ya mchungaji wala namba hana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Amen.
Sasa nende hatua ya mwisho, alafu nasimama kuombea. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 17 anasemaje? Alafu nataka nikuonyeshe tafsiri ya hicho Mungu anakisema kwenye kitabu hicho hicho. Mimi nilikwambia mimi sina maneno mengi, mimi nalifundisha neno la Mungu. Mimi sina maneno mengi, nalifundisha neno. It's interpretation of word in the word. Mwanzo sura ile ya 2:17, Shabili. Aha.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa hakika. Tafsiri ya kifo hapa ni nini? Tafsiri ya kifo hapa ni nini? Ya kwamba Adamu ataondolewa uhai au Adamu ameondolewa uhai. Na ukisema hivyo kithiolojia yanakuja maswali mengi sana. Kama yeye ndiyo uumbaji wa kwanza, sisi tulitoka wapi? Kama alikufa tu baada ya dhambi, mimi na wewe tunatokea wapi? Tafsiri ya kifo sawa sawa na neno la Mungu ni kama ifuatavyo. Yako mambo 7 kama sikosei au 8 yanayoweza kutafsiri kifo. Sina uhakika kama nitamaliza yote, lakini yale ambayo nitaweza tutaungana baadaye jioni. Jambo la kwanza, kifo ni hali ya kuwa tupu, hali ya kuwa tupu, hali ya utupu. Hii ni kifo kwa tafsiri ya neno la Mungu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 2:17. Hali ya kuwa tupu. Jambo la kwanza tu Adam na Eva wanaliona baada ya kula lile tunda, baada ya kukosa utupu, ni wao kuwa uchi. That is the first. Utupu ni kifo. Wanajiona hawana mavazi, wanaona utukufu haupo. Utupu plus aibu is equal to fedhea. Utupu, utupu. Wewe si una heshima kanywe pombe, lewa sana, alafu anza kujikojolea, alafu wale wa chini yako wakukute pale umelewa, umejikojolea. Ninakwambia kuondoka kwenye ulevi ni vita kuliko ulivyoingia kuanza. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa nomo utajua jana waliniona. Kwa hiyo ili usijue jana walikuona, asubuhi lazima upitie kwanza uyagide, uingie ofisini yamegidwa. Hapo utakuwa puncture. Sijui naeleweka. Kwani huwezi kuacha kwa sababu watanijua nilivyo. Kumbe hata ukinywa wanakujua. Kwa hiyo jambo la kwanza, kifo ni utupu. Watu wengi wako na utupu kwenye maeneo mengi. Watu wengi wako na utupu, wako na aibu, wako na fedheha, wamekufa, hawana heshima. Wana vyeo hawana heshima, wana mali hawana heshima, wana majina makubwa hawana heshima. Utakuta mtu analazimisha you know, yes, you know, yani ili ujulikane umesoma. You know, yes, you know, you know, kwa sababu hana heshima, na jina likubwa lakini halina heshima, na nafasi kubwa lakini haina heshima. Utupu. Yesu, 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 Yesu.
Nisaidie, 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 nisaidie. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 7.
Maandiko yanasema wakafunua macho wote wawili, wakajua kuwa wauchi, wakasema majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Ndio. Aha. Aha. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajiona kuwa wauchi, wakachona majani ya miti wakajifanyia nguo. Unataka kuheshimiwa, unataka kuogopwa, kwa sababu uko tupu. Unatumia mekanizmu za vitisho, unatumia mekanizmu za ubabe, unatumia mekanizmu za nguvu. You know who I am? Unanijua mimi ni nani? Ili tukujue, alafu itokee nini? So what? Aha, tukisha kujua matokeo yake. Unatumia nguvu. Okay, jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Kufa kuna maanisha hofu na kujitenga. Hofu na kujitenga na Mungu. Kuna watu sio kwa sababu hawapendi ibada, lakini matendo yao yanazuia ibada. Kwa hiyo anapotaka kuingia hemani mwa Bwana, matendo yake yanamtabiria, anasema hata wewe unaenda kufanya ibada, anakata tamaa. Hofu. Hawa watu baada ya kutenda dhambi, mauti inayofuata ni ya hofu ya kujitenga na Mungu. Wanatafuta namna ya kujificha na uso wa Mungu, wanatafuta namna ya kukaa mbali na uso wa Mungu ambao ndio aliyewaumba, ambaye ndiye aliyeumba bustani, ambaye ndiye aliyewakabidhi bustani. So he knows, anajua kila kona, lakini wao kwa sababu ya mauti imeingia, hofu imeingia, wameondoka katika namna ya kumtazama Mungu, wanafikiri wanaweza kujitenga naye. Kuna watu mko hapa kanisani leo hii, kwa namna mnavyofanya mnafikiri mnaweza kujitenga na Mungu. Nataka nikwambie unajidanganya. Mgeukie jirani yako mwambie umejidanganya. Unajidanganya nafsi. Mwambie, msemeshe. Mwambie tena unajidanganya. Sifa mojawapo ya Mungu ni kuwepo mahali pote wakati wote. Yaani sifa mojawapo ya Mungu ili aqualify kuwa Mungu ni kuwepo mahali pote wakati wote. Yaani hapa sisi tunafanya ibada, yuko hapa, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko kuzimu, anapambana, anafungua, anabariki, na ndio maana anabaki kuwa Mungu. So hamna kitu unajificha machoni pa watu. Machoni pa watu unaweza kujificha, lakini sio machoni pa Mungu. Watu unaweza kuzuia taarifa zako, inawezekana na ukafanikiwa, lakini kwa Mungu hakuna, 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 hakuna. So hofu inaingia. Una hofu, una hofu, una hofu. Jesus. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5, sura ya 3 mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua.
Aha. Aha.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Kisha Sauti ya Bwana Mungu bustanini. Adam na mkewe badala ya kwenda kujisubmit wanajificha. Watu wengi badala ya kufanya submission mmejificha. Halo, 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 mmeficha dhambi, mmeficha uovu, mmeficha. Badala ya kujikabidhi kwa Mungu, mnapambana kila siku kupigana ili msionekane. Na hapa ngoja niseme na Waluteri kidogo, ngoja niseme na Waluteri. Kwa nini vita imekuwa kubwa kwenye makanisa ya Kiluteri kwa wachungaji wanaosema habari za kiroho? Kwa nini? Kwa sababu ya watu kuficha mambo yao. Wanajua muda si mrefu aibu yetu, namna tulivyo, tutajulikana. So to protect that, piga huyo mchungaji aende, piga huyo mchungaji aende, piga huyo mchungaji aende. Kwa hiyo wachungaji wengi wanaenda wanaanzisha mambo hayaendelezi, kwa sababu kuna watu wanaficha mambo yao, wanapiga, wanasukuma. Sio hapa, mimi nafanya utafiti, sio hapa, sio dayosisi ya Dodoma tu, dayosisi zote. Jana nilikuwa napigiwa simu na rafiki yangu wa kiroho kweli, kapelekwa mpakani huko Sweke, ni vibaya mno. Jana analia, ananiambia mchungaji, na alikuwa aje mwezi huu? Hey, mchungaji, siwezi kuja kwa sababu nipata mzee demotion. Nini? Siku ameenda mzee bishop kafurumua mapepo. Hey, yasiende kuibuka kwa mzee ambaye bishop anamwamini. Yaani kuna wazee humu ndani, maaskofu ni marafiki zao na ni ndugu zao. Sasa pepo ukipiga hapa, bishop anaona amefedheheshwa rafiki yangu, sio amesaidiwa, kapigwa mbali. Jana nikasikia hasira ndani, ha, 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 ha. Nikasema mimi Yesu wangu na ozo nitatoboka tu, itatoboka. Jana mimi watu wanaficha, afichaye dhambi atazaa mauti, atazaa mauti. Utarithisha watoto wako mambo yasiyotakiwa kurithishwa kwa sababu ya kujiprotect. Okay, leo nimesema sitaki kusema hayo mifano mengi, lakini utanielewa tu kusema hivyo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 10.
Maandiko anasema, akasema, nalisikia sauti yako.
Ngoja, ngoja. Mwanzo 3:10. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza niseme hivi afu usome. Ukisoma sielezi. Angalia Adamu anachokifanya, alafu jitafakari na wewe. Angalia Adamu anachokifanya. Yaani matendo yako maovu hayauondoi uwepo wa Mungu. Upo. Na tena unazidi. Kwa nini? Anasema hataki mtu apotee. Waliokuwa kwenye mkesha niliwafundisha kazi mojawapo ya Yesu ni kiapo alichojiapiza ni kwamba asipotee yeyote aliyekabidhiwa. Kwa hiyo kwa kadri unakimbia ndivyo anavyokufuata. Kwa kadri unajificha ndivyo ambavyo anakuja. Kwa kadri unajitenga ndivyo ambavyo anakuweka wazi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatakiwa kulipa gharama ya kwamba usipotee. So hapa Adam anasema nimesikia, lakini kwa sababu ya situation iliyoko, no, siwezi kukutana na wewe. Maliza.
Maandiko anasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Hapa ndio maana lile neno linatimilika, Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya. Kwa nini? Kwa sababu ubaya wa mtu ni wa kitambo. Ubaya wa mtu ni wa kitambo. Na chunga sana mdomo yako, chunga sana vidole vyako kuwaelekea watu walioharibikiwa. Chunga sana kueleza juu ya uharibifu wa watu wengine. Chunga sana hicho kinywa.
Kwa sababu kesho wanaweza kuwa wazuri. Mimi kwenye uchungaji wangu nimejifunza. Hili ni kanisa la sita nafikiri natumwa kwa kazi kwenda kufanya. Lakini wale waliokuwa wabaya mwanzoni ndio watu wazuri. Yaani ni kitu cha uvumilivu tu. Hapa niliwasimamisha wale wazee hapa, walikuwa ni baraza lililopita. Walivyonielewa, hamna watu tulifanya nao kazi kama wale. Yaani hamna. Issue ya kwamba walikataa ilikuwa sio point kwangu. Walikataa kwa wakati gani? Sasa kwanza unakutana unaambia mchungaji wako yule pale amekula modo, amekula t-shirt. Nasema da, noma noma. Kwa heshima yangu mimi, kwa status yangu mimi. Lazima upambane, vita lazima itokee. Lakini baada ya hapo they submit na tukaanza kufanya kazi ya Mungu. Na haya matokeo mnayoyaona leo, haya mnayoyaona hili jengo, kazi ni ya lile baraza. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio waliokubali twende hatua ya pili ya ramani, wao ndio waliokubali kutafuta vibali. Kamati tuliwakabidhi ramani na vibali hao hapo, si ndio watu wa Mungu? Lakini mlikabidhiwa na baraza gani? Lile lililopita. Lakini na mzee nani yule pale, mzee nani pale, kina Msendo, kina nani, wako wengi. Kwa hiyo chunga kinywa. Ningekuwa mchungaji mpumbavu, ningeanzisha vita toka nimefika, na vile nilikuwa nimepewa gia ya kuingia kung'oa baraza, ningeng'oa. Si nimeshapewa gia? Na hapo pia uone sasa Mungu alivyokuwa. Kuna wengine wakati mwingine nimeingia majaribuni. Yaani umepewa gia kang'oe, alafu uliotumwa kwenda kuwang'oa umeona wamekuja kusema hapana, huyu hamna, tubaki na yule. Ukiingia cha kwanza ni nini? Nyie watu mnaotumwa na wakuu wenu kazi maalum kwenye maofisi, nisikilize vizuri. Nyie mnaotumwa kazi maalum, nenda futa ule mfumo, futa kwa hekima, futa kwa hekima. Usiseme mimi sinajua mimi na bosi wangu nimeletwa. Umeletwa na si wenyewe tuliletwa hapa. Kuna wakati utapelekwa na wewe kwa wengine, ataletwa juu yako mwingine. Kuwa na akili. Naongea vizuri hapa, unanielewa? Unanielewa? Usiende kapiga mateke bu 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 we tu kufumba na kufumbua. Mungu anasema huyo ondoka, kaa huyo. Alafu na anajua wewe ulipelekwa kwenye system hiyo kwa sababu ya yule na hayupo. Wanakung'oa. Alafu wakikung'oa wanakusomesha magazeti. Yaani system mbaya. Sio mimi pale kanisani si huwa mimi si nipo kanisani jamani, si niko ofisini huwa naona. Yaani kuna mchungaji anatolewa sehemu alafu anawekwa sehemu, alafu hamna kitengo. Yaani unawekwa ofisi ambayo haina kitengo. Kwa hiyo wale wachungaji uliokuwa unawapiga biti, kila wakija lazima wakutane na wewe, maana yake si mtakuwa mlangoni mlangoni hapo ndio unazuilia zuilia, si ndio maeneo yako ya kujidai. Sasa vipi bwana? Ya vipi? Nipo bado. Halo! Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Ah, Jesus, naomba nimalize saa hii. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Umauti unaingia kwa namna ya uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Uzao wa mwanamke na nyoka. Vita ya kiuzao. Vita ya kiuzao. Vita ya kiuzao. Apiganaye na hiyo vita si mwingine bali ni nyoka. Ni ufalme wa giza katika alama au saini ya nyoka. Na ndiyo maana fuatilia pote, wakianza kuombea vitu vinavyohusiana na uzao, wakitaja habari ya nyoka, lazima mambo yabadilike. Kwa nini? Kwa sababu apiganaye vita ya uzao wa mwanamke ni nyoka. Amepewa hiyo nafasi.
Simama kwa miguu yako, si ndio tunamaliza ibada hapa. Hey! Ha, ha, ha. Sasa nisikilize vizuri, huu ni mwezi wa kulipa gharama ya uhusiano, uhusiano urejeshwe. Hata mama mmoja akanishuhudia, akaniambia, mchungaji, sio wa Ebeneza, ni wa kanisa fulani, tena sio la Kiluteri, ni TAG nafikiri, ni TAG au EAGT. Nenda zangu kula kuku na mwenzangu, akanitambulisha akasema, huyu mzee wangu wa kanisa. Ghafla yule mama akaniambia, mchungaji, naomba niongee na wewe. Kuna kitu mimi kinaniogopeshaga kama hicho. Mimi uongee na mimi? Yaani nataka useme nilikimbiaga na mkoba wako umenikumbuka. Yaani nataka uongee na mimi nini yani? Yaani unaanza kuwaza mambo mengi. Wewe kupita nikakwapua simu au nini yani? Unataka uongee na mimi nini yani? Akaniambia, mchungaji, mzee wangu aliniambia, mchungaji huyo tuliyekutana naye, ya kwamba wewe unafanya project fulani. Akaisema hiyo project. Nikamwambia ndio. Akasema sasa wale wa mama unaowahudumia, mimi ni sehemu ya wale wa mama. Wanawake nisikilizeni, yule mama yuko kwenye grupu la wanawake wanaojiuza. Wanawake wanaojiuza wamegawanyika kwenye makundi manne. Wewe jifanye kwa mmeo wewe mzuri sana. Wako hadi wa 5,000. 5,000 ni vocha. 5,000. Anasema mchungaji, mimi nilifikia kujiuza kwa bageni mpaka 3,000. Ashukuriwe Mungu, nilipokuja Dodoma, lilipotangazwa kuwa makao makuu ya nchi, tukahama kutoka Dar es Salaam, wakanitajia sehemu waliokuwepo, wakaja Dodoma. Ghafla jamaa amefiwa na mkewe, akaenda. Wa kwanza anakutana naye ni yule mama, akamchukua akamwambia dau lake na nini, ame wai nisikuoe wai. Mama yule akasema niko tayari. Siku hiyo nakutana naye ni mke wa mtu na ni mama mwenye nyumba yake na ni mama mwenye heshima kanisani, mzee wa kanisa, tena sio la Kipentekoste. Nini pointi yangu ya msingi? Nisikilize vizuri. Pointi yangu ya msingi ni hii: vita yake ilikuwa ni juu ya uzao, ikamsukuma kwenda kwenye aina ya biashara fulani ambayo ni biashara katika uzao, haijitendi na nchi ya kiuzao. Lakini katika hiyo biashara, uone wingu la Mungu lilivyo la ajabu, linamkutanisha na mtu aliyekusudia. Anasema huwa nikiingia kanisani nikiwaona wamama nasikia kulia, the way nawaona wana behave na the way tunawaona waume zao huko wanapotujia, nasikia kulia. Akaniambia chimbo la hapa Dodoma. Nikaenda, nisamehe, nikaenda nikalipa kwa yule dila, nikaingia kwenye hilo chimbo. Nilipa sijui ni 20,000 ile, nikalipa, nikaingia kwenye hilo chimbo. Ni nyumba isiyoisha iliyofikia madirishani. Waheshimiwa, mnisikilize, sisemi watu wakubwa hapa, mabosi na vitambi vyao ndio wako kwenye ile jumba na wale wamama, na chumba kimoja kina zaidi ya wanawake watatu na wanaume watatu. Mbaya iliyonifanya nikasikia kulia. Ima, asante sana kwa hii kazi. Wako vijana kama hawa ambao wanasimama mlangoni kwenye kila chumba, yaani wewe unaendelea na shughuli zako na watu watatu, kijana amesimama. Yule kijana analipwa 1,000 kwa kila mtu anayeingia. Kwa hiyo anakwambia ingia huku, huko pamejaa, ingia huku. Na sisi tunaingia, tuliingia watatu kwa sababu lazima nitembee na watu wanaonisaidia. Usalama wangu ni muhimu sana. Nikifa afu hii kazi nitafanyaje? Kaenda na watu wangu wanaonisaidia wa usalama. Napita hivi, yule dada ametoka kujiuza hapo, ananiambia na wewe unataka huduma? Nasema Yesu wangu, Mungu wangu. Lakini si nimeyataka mwenyewe, acha nianywe.
Lakini niliona watu wa namna ya tofauti kabisa. Vita ni nini? Vita ni uzao. Na kwa sababu gani? Anaenda pale mtu atayetumia dakika nyingi sana, ni dakika 5, 10, lakini utu wake wote umedhalilika. Vita ni nini? Ni uzao, na ni mabinti zetu, na ni watoto wetu. Hapa sio Dar es Salaam, hapa Dodoma, hapa sio nasimuliwa, nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Hamna kitanda, hamna godoro, kuna mawe tu mawili, matofali. Alafu unaambiwa habari za Mungu, unaambiwa habari ya kurudi magotini, unaambiwa habari ya kujinyenyekeza. Mimi hamna. Unafikiri uko salama? Uko salama eh? Uko salama eh? Nataka nikwambie, acha kujidanganya, acha kujifedhuli. Tulipofika sio pa kawaida. Baba na mimi nimechoka, amechoka, anasema ngoja nimesikia simu ya ghafla. Anarudi nyumbani anakaa na remote. Unasema hivi, kwa nini mume wangu amekaa tu kwenye remote? Mambo yameshaisha. Nyosha mikono yako, nyosha mikono. Ah, Yesu, Yesu, Yesu. Aya, ya, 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 ya. Deni ya dhambi msalabani, ilimalizikia ni huru. Nasikia hapa kuna mtu anasema umetufedhesha, na mfedheke ili mwachie huyo mtu sio wa kwenu, huyo mtu sio wa kwenu, maana hiyo siri imewekwa bayana. Deni ya msalaba imalizikia sala.
Tunajenga juu ya juu yako. Tunajenga juu ya juu yako. Analipa, analipa. Saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa, saa ya kutolewa katika mapango, saa ya kutolewa katika dhambi. Saa Yesu, saa Yesu, saa Yesu, saa Yesu, saa Yesu, saa imefika, saa imefika, analipa. Walipie, walipie, hawana nguvu, walipie, hawawezi, walipie, walipie. Analipa, analipa, analipa saa hii. Msalaba ulipe, msalaba ulipe, kila dai, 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 kila vita. Kabisa, vita ya uzao, nyoka piga naye vita, vita ya uzao, nyoka inayoruka. Hiyo vita tunajua ni ya uhalali, maana ulikuwa uhalali, unainua hiyo vita. Saa imefika kuachia watu wa Mungu, saa imefika kuachia hayo matumbo, saa imefika kuachia hiyo miuno, saa imefika. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, katika jina la Yesu tunaachilia moto uhai popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote ulipojificha, moto, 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 moto.
Sema ye Bwana Yesu, sema ye Bwana Yesu, sema ye Bwana Yesu, ninajua ya kwamba uharibifu wa mahusiano yangu umetokana na mambo mengi, lakini kwa sababu wewe umejitoa ili mimi nitengeneze tena, saa hii ninajiachilia kwako, ninajiachilia kwako, ninajiachilia kwako. Nifinyange, nifinyange, kaupya, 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 sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na ukuu wako, sawasawa na uweza wako, katika jina la Yesu. Chochote kilichonizuia kutokana
Samehe makosa, samehe dhambi, samehe, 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 samehe.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu. Operation Roho Mtakatifu. Operation, operation, operation. Vifungo vinavyotokana na misingi na asili. Vifungo, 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 vifungo. Vita vinavyotokana na asili na misingi. Uharibifu unaotokana na asili na misingi. Uharibifu, mazuio na makatazo. Mazuio na makatazo. Sahi, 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 sahi. Kusanya kila kilicho chako. Sahi, kusanya kila kilicho chako.
Sahi, kusanya kila kilicho chako. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia.
Ndio, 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 ndio. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana. Ndio.
Chukueni sadaka, chukueni sadaka
Sogea mbele, unasikia hiyo hali ya kutengeneza. Sogea mbele dakika chache, muda umeshanikimbia kabisa. Sogea mbele, unasikia ndani umetengeneza. Unasikia huo msukumo ya kwamba hapana, hapana, usirudi nyumbani, nenda mbele, usirudi nyumbani, nenda mbele. Saa hii, saa hii, saa hii, dakika chache, dakika chache, dakika chache. Unasikia ndani, sio hawa, sio hawa. Kuna namna nasikia ndani mume wako ametengeneza. Ng'ang'ania, ng'ang'ania hapo uone matokeo yake. Ninasikia hiyo ndani na ninatoa hiyo nafasi.
Mbele zako asubuhi ya leo ninajongea madhabahuni kwako nikiomba rehema na toba juu ya maisha yangu katika jambo lolote ambalo, e Bwana, katika hilo limekuwa ni sababu ya kunitenga na uso wako. Asubuhi ya leo ninasogea mbele zako nikiomba rehema, nikiomba toba, maana e Bwana umesema katika neno lako hautawadharau wenye dhambi, hasa wanapokuja kwako e Bwana, na umesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Asubuhi ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba. E Bwana unisamehe, e Bwana unirehemu, e Bwana unitakase kwa damu ya Yesu, unitakase kwa damu ya Yesu, maana umesema yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Asubuhi ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila dhambi iliyoshikilia maisha yangu. E Bwana, ninakusihi ukanirehemu, ninakusihi ukanisamehe. Samehe Bwana kwa habari ya dhambi yangu, kwa habari ya makosa yangu niliyoyatenda mbele za uso wako. Asubuhi ya leo ninayakiri, asubuhi ya leo ninayakiri, asubuhi ya leo ninakiri ya kwamba e Bwana nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi, na asubuhi ya leo ninasogea katika hii madhabahu nikiomba rehema zako, nikiomba huruma zako. E Bwana unirehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa huruma zako, uyasamehe makosa yangu, unisamehe dhambi zangu. Asubuhi ya leo kinywa changu hakitanyamaza, maana umesema kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki yake, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Asubuhi ya leo ninakiri ya kwamba e Bwana nimekutenda dhambi na sistahili mbele za uso wako, lakini e Bwana kupitia Kristo, kupitia msalaba, kupitia damu, tangaza msamaha, tangaza rehema, na katika hiyo damu nisamehewe,